Bwana mwenzako anampa kocha dada. Lakini bwana huyu mwingine ni leo nimeona kanzu nyingi sana, lakini kweli Waarabu walikuwa kwa uwanjani. Huyu ni ndugu yangu kabisa wa nguvu.
Ndonya.
Huyu ndo Ndonya mwenyewe. Bwana Ndonya, awali ya yote
Dokta, dokta, nipo mwenda 2000 hapa.
matokeo yametokea hapa. Ulitegemea leo Yanga anashinda kufuzu kwenye uwanja wake ambao kauzoea?
Nilitegemea.
Kwa nini?
Ndio maana hata mechi iliyopita Mazembe hapa anashinda goli 3, niliwaambia mmeshinda kwa sababu niangalia Yanga, yani uwezo wao wa kucheza mpira, wa kuprocess mpira.
Naona
Baada ya mechi kuisha, japokuwa walishinda, nikamwambia hamuwezi kutoboa kwenye robo finali kwa sababu yani mnacheza kilaini mno, yani mnacheza kama vile mpo na Mtibwa Sugar na Kagera Sugar, sina Mbeya City.
baya ubwela sisi bwana mjini
Yani mnacheza kirahisi sana. Amcheze kiugumu ugumu kwamba sisi ni klabu bingwa. Amchezi hivyo. Kwa hiyo niliwaambia mechi ya Mazembe kwamba hamtoboi, ila akajua matumaini kwamba wameshinda. Na baada ya kwenda mechi ya Ibenge, wakaongea naye awaachie wapite, akawaachia akapita, ndio akajipa matumaini kabisa kwamba sisi tunaweza kutoboa. Mwisho wa siku leo wamekuta watu ambao wana akili timamu, alafu wana jambo lao wanalitaka. Wana akili timamu alafu wana jambo lao wanalitaka, na kweli jambo lao limefanikiwa. Mwisho wa siku wamekosa robo finali, wanaamulia haya kuwapiga mashabiki wa Simba.
Ina maana umepigwa au?
Ndio baada ya kutoka ndani, natoka ndani na kuja nje, wananiuliza hawa ni mashabiki wenyewe wa Simba, hawa ndio wachawi wenyewe fanya Waarabu hawa.
namba 6. Amina mambo.
Nikamwambia ndio.
Safi, habari yako? Mimi nilikwambia mimi najua mpira na mimi nilipigiwa simu na mtu mkubwa wa Yanga aliniambia hii mechi ni ngumu.
Na mimi mechi hiyo nimeroga. Mimi mechi hiyo nikamwambia mechi hiyo nimeroga. Tena uchawi wa kitoto.
Sitaki kukuambia kumtajia jina.
Nimekuwa na kanganga kaniambia kienda chooni yaweke pembeni.
Hatujui sisi. Na nilikwambia ile neno wakati tupo kwenye gari.
Nikaweka pembeni. Ya.
Wafanyaje?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mbona mzee Mpili amelizua huku.
Mzee mpira.
Mbona nakurudia ndio mzee. Bwana mtazamaji, huyu ni mzee Mpili
Wewe mzee mpira anawapiga watu huku.
Bwana, tulikuwa tunazungumza hapa kabla mzee Mpili hajavusha mambo yake mengine. Mtazamaji anaweza kushuhudia hizi ni ndo damu ambazo zinaonekana na Chizi Mpili. Ndonya anasema aliwaambia mashabiki wake kweli yeye ni Mwarabu na yeye amerogea, na babu yake alimwambia ukienda chooni mzigo wa akiba weka pembeni, usilenge shimo, Yanga anaondoka. Ni kweli ilikuwa hivyo ama ulikuwa unatamba tu kishabiki?
Hamna, ilikuwa hivyo hivyo.
Ulienda kuchungulia mechi yao?
Nilikuwa nakuchungulia. Nilikuwa nakuchungulia kwa babu yangu akaniambia. Na nilimpigia simu. Bwana mzee, mechi vipi? Akamwambia mechi hapo hiyo. Wewe ndio upo huko eh. Nikamwambia mimi nipo huko. Akafanya kitu kimoja. Andika Yanga. Niweke pembeni. Hapo pembeni hapo hapo. Pembeni ya choo. Weka mzigo hapo.
Mzigo mkubwa, mzigo mdogo.
Wowote ule. Yaani ukifika chooni usiweke ndani. Yaweke pembeni na karatasi weke hapo. Andika Yanga, weka pembeni na mzigo weka pembeni hapo. Alafu ondoka. Nikafanya hivyo, mwisho wa siku kweli. Patulwa. Hamna aliyoshinda goli hata moja. Yaani maana kwa mzigo pembeni kwa pale pale kwenye choo pale kisiingie chochote. Vile ndio goli sasa. Kisiingie chochote. Yaani kama unaweka pembeni. Ndio maana yake yani.
Sasa baada ya hapo ndo shabiki mmoja au shabiki wangapi?
Mashabiki wa kwanza alikuja mmoja. Nikacheza naye akaona namshinda. Huyu ni wale ambao wanavaa na vinani vya ulinzi wale.
Stewart.
Sio ugonjwa wa Yanga. Baada ya kufika pale kuna mimi napiga na mshabiki wa Yanga.
Okay.
Yeye ndio kaja anipiga ngumi ya kushtukiza. Baada ya kupiga ngumi ya kushtukiza sasa pale nje akatembea mwisho siku jamaa baadhi ya Yanga naye wakanisaidia, wakachukua maji akaninawisha pale, maisha yakaendelea. Yeah.
Kwanza pole kwa madhila, lakini binafsi nafikiri ni kitu kibaya, lakini kwa maana ya kawaida hautakiwi kubakisha kitu kwenye kifua, tusamehe, maisha yaendelee, sababu sisi wana michezo tunakuja hapa kila siku.
Sasa nikwambia wewe.
Achana naye.
Nataka mwisho kabisa ili ni kuache kwenye hili jambo la magomvi. Kesho Simba mna mchezo wenu hapa. Nini ambacho mnakiona wengine wamepoteza, mara yake sio kufungwa, mshindwa kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kesho unaona mechi itakuwa ya namna gani?
Sisi kwetu mechi mzuri tu. Hamna mechi kwa Mkapa ukaisi mechi itakuwa ngumu. Sisi kwetu ni mechi mzuri kwetu sisi. Na sisi tunataka tuwadhihirishie Wanaafrika kwamba CAF hakukosea kwamba wakati unapanga makundi Simba kumweka juu. Yaani Simba wao ndio watajivunjia heshima au sisi Simba ndio tutajivunjia heshima kuonekana kwamba CAF alikosea kwamba sisi wanapanga makundi Kutuweka juu ya kundi. Yaani kutupa ukubwa kwamba sisi ni wakubwa kwenye kundi lile. Kwa hiyo na kesho tunatakiwa tuudhihirishie umma wa Afrika, tuudhihirishie umma wa dunia kwamba Simba na CAF hakukosea kupangwa Simba kukaa juu pale baada ya kundi. Kesho tunachukua pointi 3, tunakaa juu, tunasubiri tupewe mchekea, tukapige ugenini, tupige nyumbani, tuingie nusu finali. Tupewe mchekea, tupige ugenini, tupige nyumbani, tuingie finali. Sisi hatuna haja eti kusema kwamba tunataka sisi tuingie sehemu fulani, sisi lengo letu ni kombe la Afrika. Yaani Mo amewekeza Simba sio kuingia kwa finali, sio nusu finali, sio kuingia finali. Ni kuchukua mwali kumleta Afrika, hata Tanzania, kumpeleka kwa mama kwenda kumuonyesha kwamba kazi ya wana Simba ndio hii hapa ya msimu huu. Na kazi sisi tunaiweza. Na nia tunayo, na uwezo tunao, na juhudi ipo, na jeuri ipo, na watu wapo, wachezaji wapo.
Bila mashabiki kesho anakufa ngapi hapa?
Bila mashabiki hapa hamna yaani labda vile awe na heshima.
Chuma tatu, mwambie chuma tatu tumeangalia.
Yaani hapa Simba ukitaka kucheza naye vizuri, uwe na heshima yani. Ndio kidogo anaweza kukulumia. Kama Simba mwenyewe. Ila ukiwa kurupu kurupu, hata chuma nne nakupiga sisi.
Ah, chuma msikia Ndonya, kesho mimi nimezichungulia chuma ni ziko tatu tu.
Bwana ugua pole, lakini maisha yaendelee.
Maisha yanaendelea na mimi nina furaha. Wamepiga hapa, nitakwenda nyumbani kwenda kuchukua dawa, nitabandika hapa, maisha yanaendelea. Furaha yangu wao robo finali hawapo.
Wamebaki nyumbani.
Hata kama amenipiga hapa, lakini wao robo finali hawamo. Wamenipasua mimi, lakini robo finali ameikosa. Kwa hiyo ndio furaha yangu leo. Kwa hiyo leo kama kawaida nakwenda kulala nje kuwapa faida mbu.
Yaani
Yaani mimi msaada wangu wa leo kwenda kuwapa furaha mbu na kwenda jalalani.
kwa nini?
Wale wanapata shida. Wale kulala shida, yaani mpaka mbu apende kwenye neti sio kazi ndogo. Kwa hiyo leo ndio kuwarahisishia. Na kwenda jalalani kwenda kulala. Tena nitavaa pensi tu basi peke yake. Mwili wote nawacha wazi.
Kwa nini unalala nje sasa? Kwa nini unalala nje?
Lengo langu ni wape sadaka mbu wale damu yangu. Yaani wale mpaka washibe. Hata kama ndio furaha yangu hiyo.
Ndo furaha yako hiyo. Yaani Yanga kushindwa kwa robo finali, wewe unaenda kulala nje, mbu leo apige msosi.
Ndio furaha yangu leo. Baada ya Yanga kuikosa robo finali na kwenda nyumbani kumwaga mke wangu na kwenda kwenye jalala ambalo lina mbu wakali. Yaani ikiwezekana sijui niwaite mbu sijui wa Manzese, mbu sijui wa Buguruni, mbu wa wapi. Waje Buza kwa Lulenge pale. Waje jalala moja pale inaitwa Mziki Mnene kwa nyuma huku. Waje pale wale da kutwa, yani usiku wote huu mpaka asubuhi nikiamka nikaoge maji nikaendelea shughuli zingine.
Asante.
Asante.